Wakati watu wamerudi katika Khandaq, jeshi linakaribia kufika huko, ndio bidii ya kuchimba usiku mchana, baridi kali, watu wanachimba. Ikafika wakati kazi ngumu. Sasa kuna baadhi yao wakawa wanatoa mashairi, wanaimba ile kukhafifisha muana na kazi kwa ngumu. Utakuta fundi anaimba nyimbo mbalimbali, yale mambo ya kawaida. Basi masahaba wakaimba, mmoja akasikika anasema nahnu alladhina bayau Muhammadan, lakini nyimbo yenyewe sikiliza, inasema sisi ndo wale tuliombai Muhammad ala aljihadi ma baqina abada, katika jihadi hatutoacha kumfuata Muhammad maisha. Mwingine akisema mashairi Abdullah ibn Rawaha, Allahumma laula anta mahtadaina, ya Rabbi, kama si wewe tusingeongoka, wala tasaddaqna wala sallaina, wala tusingetoa sadaka wala tusingesali. Faanzilan sakinatan alaina, tuteremshie utulivu juu yetu. Wathabiti alaqdama illa qaina, nyayo zetu zithubutishe tutakapokutana na maadui zetu. Innal ula qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Haya mashairi ya Abdullah ibn Rawaha, basi walikuwa wakiimba watu, na ilikuwa ni nyimbo hasa. Wanasema hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisikia ikawa yeye Mtume anakamata kile nasema kibwagizo kwenye zile nini za mwisho mwisho, nahnu alladhina bayau Muhammadan ala aljihadi ma baqina abada. Mtume abada anavuta na sauti yake. Sayyidina Umar aliposikia watu wanaimba kasimama, kashakuwa mkali. Umar alikuwa mkali, mnaimba kazia. Waliposikia Mtume anaimba nao na yeye Umar abada aliimba pamoja na zaidi hayo, anasema ya khawatimul bait, ule mwisho mwisho wa baiti ule, kana yamudu sautahu, Mtume alikuwa akivuta sauti yake ile mwisho mwisho wa baiti, ala aljihadi ma baqina abada abada. Sasa akaja mtu mmoja akasilimu, Mtume akamuuliza masmuk, akasema ismi Juaid, jina langu naitwa Juaid. Juaid maana yake mdudu, yule mdudu mchafu ndio Juaid, kama khunfasa, yani kuna choo cha ng'ombe nini anapeleka tu dudu mavi sana, basi ndio maana ya Juaid. Mtume akasema jina hili hapana, anta Amr. Akabadilisha jina pale, akasema wewe unaitwa Amr. Basi ile Amr ya Rasulullah, tayari shafuta Juaid, jina langu kuanzia leo Amr. Sasa akipita mbele ya watu wanachimba Khandaq, mmoja akamtungia kasida wimbo pale pale, samahu ba'da Juailin Amran, watu Amran, amemwita baada ya Juail Amr. Haya yote ni takhfifu ya kazi ngumu. Na Uislamu unaruhusu watu kuimba, unaruhusu nyimbo zilizokuwa tamu za faraja, sio za matusi, sio za kuhamasisha watu kufanya maasi na madhambi. Ruhusa. Kuna watu wanaofanya Uislamu, hao ndio wanaotuharibia Uislamu, hawataki hata mtu acheke. Ah, shekhe gani yule anatoa mawaidha anacheka. Hawataki hata utabasamu wakati wa furaha, hawataki kusikia hata nyimbo. Haiwezekani. Ameimba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila mwisho na haya maneno mazuri kabisa Abdullah bin Rawaha aliyatunga yeye, Allahu laula Allahi mahtada. Nasi tunakumbuka tulipokuwa madrasa tukiimba hii nyimbo hiyo, hatukujua kama kumbe ilikuwa inatoka kwa masahaba watu wa Khandaq. Baadaye tumekuja kuona katika vitabu vya sira, nahnu alladhina bayau Muhammadan, tukiimba tunaenda kwenye madarasa, ala aljihadi ma baqina abadan, ala aljihadi ma baqina abadan, sema Allahu laula Allah ma tadaina wala tasaddaqna wala salaina faanzilan, unaona imekaa kama kijeshi jeshi, faanzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina nahnu al-ula inna al-ula qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Mtume abaina, Mtume Ile ilikuwa ikiwapa support masahaba, kazi na dawa kama wanavyosema, takhfifu na inapatikana. Na kuimba imezungumzwa katika vitabu vya fiqh. Ulama wa fiqh wanasema alghinau laisa huwa bishaiin innahu kalam, nyimbo si kitu chochote, nyimbo ni maneno. Hasanuhu hasan wa qabihuhu qabih, ikiwa ni maneno mazuri nyimbo ni nzuri, ikiwa ni maneno machafu nyimbo ni chafu, ikiwa ni maneno mazuri ni halali, ikiwa ni maneno mabaya ni halali, ni haramu. Kwa hiyo hii mtu itategemea anachoimba na mahala gani na anapofanya. Ala kulli hal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwita yule Juail Amra, wakamtungia nyimbo pale pale, samahu ba'da Juailin Amra, amemuita baada ya Juail kamuita jina lingine la Amra. So, wa hunaka lilyasi yawman dhahara, ikawa nyimbo ya watu wanaimba mpaka watu wakakamilisha kuchimba Khandaq kwa muda wa siku 6. Vitabu vya sira vinasema hata wiki mbili hazikufika, 6 days Khandaq tayari imeshakamilika, kilomita 4.5 urefu wake, upana zaidi ya mita 5 na umku vile vile mita 5. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasimama juu ya Jabal Sila, anamwambia Umar, tizama sasa, ikiwa kuna pahala popote hapakwenda vizuri nipate habari, wasije wakapata nafasi ya kuingia makafiri. Katizama kila pahala safi. Rasulullah akisema sasa tujiandae. Wanajiandaa, wanasikia jeshi la makafiri limeshafika. Baada ya siku 15 wameshaingia Madina. Kufika wanakuta mbele yao kuna handaki kubwa. Abu Sufyan, Khalid bin Walid wakati huo bado kafiri, Ikrima ibn Abi Jahl, Huyay na Akhtab na makundi Ahzab wote, wengine wakashukia upande wa Uhud, wengine wakashukia kule upande mwingine, wote sasa kila wanapofika kuna handaki, kila wanapofika kuna handaki. Wakazungusha vichwa wakasema, hadhihi makidatun lam ta'rifha al-arab, hivi ni vitimbi ambavyo Waarabu hawakujua ni nani aliwafundisha vita vyetu sisi sio vya mahandaki. Sisi tumezoea vita tunapigana, lakini hizi ni mbinu ambazo hawa Waarabu sijui wamezipata wapi. Na kweli kaja nazo mtu kutoka huko Iran, yaani kana kwamba Mungu kamtoa kule kamleta Madina kwa ajili ya kuja kuuhami mji wa Bwana Mtume Muhammad. Allah ndio mwenye kusababisha sababu. Mtu anatoka mbali huko, unashangaa huyu kwani kwa nini kaacha kwao kaja hapa? Umemleta wewe? Amemleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo analiandalia sababu. Yuhayyi'u al-asbab, kila sababu. Salman safari yake kuiona ilikuwa ngumu sana, lakini ndio rai ya pekee ambayo Mtume kaisema na kaikubali mbele ya Mtume sasa, na ndiyo iliyofanya kazi. Wanazunguka wanasema makidatun, hizi ni mbinu lam yaarifha al-arab, hawa ndugu zetu hawakuwa wakizijua mbinu hizi, imekuwaje? Na hapa kuna ibra tunafunzwa ndugu zangu. Mtume hapa anatufundisha ile kaida inayosema au hadithi inayosema alhikmatu dhalatul mu'min, hekima au elimu ni kipotewa cha Muislamu. Ainama wajadaha akhadhaha fahuwa ahaqu biha, pahala popote atakapopata elimu Muislamu, basi ni kama mbuzi wake aliyempotea, ahakikishe anaichukua, kwa sababu yeye ndo ana haki ya kuichukua, kwa sababu ndio mwenyewe. Haijalishi elimu hii kaja nayo nani, imetoka wapi. Kwa hiyo hii ni ibra ambayo Waislamu wanatakiwa waichukue. Sio kila walicho nacho wazungu ni kibaya, wala sio kila wanachokifanya Wakristo ni kibaya. Nyinyi tafuteni yale mazuri muyaige, yale mabaya waachieni wenyewe. Ndio maana ya maneno haya. Na pia vile vile sio kila wanachokileta wazungu mchukue chote chote jumla jumla, yapimeni, mengine hayafai, lakini mengi yanafaa. Chukueni yanayofaa kwa yenu. Usilete mambo yako magharibi bwana, pa kizungu kizungu. Kuna mambo Mengine ya kizungu ndio mambo ya Kiislamu hasa yachukueni, lakini yale ya kizunguzungu yaacheni. Ndio maana ya alhikmatu dhalatul mu'min. Hikma Muislamu mahala popote anatakiwa aichukue na aifanyie kazi. Na hapa tumeona namna ya kwamba sisi tutafanyaje mambo hayo, sisi hayatuhusu mambo ya wageni, wageni yale ya wageni yachukueni. Kuna ulamaa mmoja alikuja Afrika kufanya dawa, alitembea sehemu za huko Zambia, Zimbabwe, kila pahali, akatunga kitabu amekiita Rihlatu Khair fi Qarati Afrika kutoka Kuwait. Anasema nilipofika moja katika nchi za Kiafrika kulikuwa kuna vita sana, nilipoomba idhini ya kwenda kuwatembelea Waislamu kule nilikatazwa, nikaambiwa bwana, huko hatari, risasi tu zinalia, vita huko watu wanapigana, na wewe mgeni hapa tunakuhofia. Akasema la, mimi nakuombeni mnipe idhini niende hivyo hivyo, hata kama kuna watu nikawaone na kuna vita, mimi nitakwenda hivyo nikahatarishe maisha yangu, lakini nataka nikaongee na Waislamu. Eh bwana, kuna vita huko. Akasema la, nitakwenda. Basi anasema nikapewa lori zima la wanajeshi kwa ajili ya security. Kama unataka kwenda lazima basi itabidi uandamane na askari. Anasema nikafika kuta kweli sehemu ambayo ni hatari, kunalia risasi kila wakati, lakini hali ya Waislamu ni duni, ni mbaya. Kawa tunatembea nyumba baada ya nyumba. Nasema wakati nagonga katika nyumba moja, akatoka mwanamke wa kizungu, mtu mzima. Kashangaa, huyo mzungu anafanya nini huko kwa Afrika, mahala ambapo watu wanakatazwa wasiende, yeye anaishi. Kumbe ni katika wale Wakristo wanaoeneza dini, wanakwenda mpaka vijijini, wanakaa na watu huko katika nyumba za nyasi, wanalala humo, wanavuna maji yale ya mvua, wana chakula ndio huko, wanakaa huko. Nikamuuliza, mbona uko hapa? Nasema niko hapa kwa sababu ya kueneza neno la Bwana. Neno la Bwana. Basi yule mwanamke, maana yule jamaa alotunga hichi kitabu, anasema sisi tunatakiwa tumuige mwanamke wa kizungu kwa ujasiri huu aliokuwa nao. Tunatakiwa duati, wanadini tunaolingania dini, basi tumuige mwanamke wa kizungu. Mimi niliposoma kile kitabu nikashtuka, kaandika heading pale, tunatakiwa tumuige mwanamke huyu wa kizungu. Sasa mtu anayesoma sisi tumeambiwa tumuige mtume, huwa sasa tumuige mwanamke wa kizungu. Lakini baadaye alipokuwa anazungumzia vipi, kwa sababu gani alisema maneno yale kwamba mtu anatakiwa kufanya tadhia, sacrifice. Sehemu kama hii hakuna maji, hakuna choo, wewe unakaa, neno la Bwana tu ndio kuweka hapa. Vipi sisi tunapeleka maneno ya Mungu katika vijiji kama hivi kwa watu kama hao? Mashehe wote wameng'ang'ania misikiti mikubwa kama hii, na katika miji hakuna mtu anakwenda katika vijiji kwenda kuliwa na mbu, hataki mbu mahala popote. Hata hapa Sulambo unaweza ukaliwa na mbu, lakini fanya tauhia kwa ajili ya dini, nenda safiri, kimbia kila pahala, neno la Allah subhanahu wa ta'ala litangaze, kwa sababu wenzetu wengine wanaishi katika mazingira magumu, lakini wame strike katika kueleza neno la Bwana.